Sasa kuna kitu kinachoingia moyoni, anasema sasa labda naweza nikatenda dhambi, sasa ngoja nimwambie huyu huyu achukue ajingarishe ngarishe afanane na yule mwanamke fulani mweupe ninayemuona. Hivi unaamini weupe original na huu fake unafanana? Eh? Weupe original na huu fake wa kutafuta unafanana? Matokeo yanayokuja ukianza sasa, kipaji cha uso utakuwa Muhindi, pua utakuwa Mwafrika, mashavu utakuwa Mwarabu. Sasa ikitokea kwamba hujafika pale ambapo alitaka ufike, maana yake ni nini? Plani imefanya nini? Imeharibika. Unaweza ukafanyiwa chochote kile, ukawa unaambiwa mume wako tayari ana watu. Inawezekanaje baba fulani kule anaweza kanifanyia hivyo? Kwani hukujua zile zote zilikuwa ni indicator? Wakati ule unaambiwa jibadilishe, ndio indicator zile. Ulikuwa unaambiwa kwamba kuna mweupe kule anayependwa, lakini ili asifanye yale na wewe jibadilishe badilishe ili ufanane pale, haiwezekani. Muombe, mwambie mwenzangu huko unakoenda sio kuzuri. Mbona unaniambia hayo? Mbona mwanzoni uliniambia mimi ni mzuri? Leo nimekuwa mbaya. Atashtuka. Ama fulani nilikuwa nasema tu kwa sababu, mwambie no. Kuna nguvu inayoingia sasa. Muombe ili ile roho ifanye nini? Iondoke, usishangilie. Maana hayo ni mambo yanayozuka duniani na yeye alishayavamia ili yamuingilie, ili na wewe uingie wapi? Uingie katika jambo ambalo sio zuri. Mwanamke na ndoa. Wajibu wako katika ndoa, mtii mume. Narudia na kurudia, mtii mume wako. Usikubali kutokumtii mume wako katika mambo mazuri. Mtii mume wako, ruhusu mume wako awe kiongozi wa nyumba. Nyumba nyingi zilizoharibikiwa ni pale ambapo mwanamke hataki mwanaume awe kiongozi, anataka na yeye awe kiongozi. Na shida kubwa inayokuja kutokea mara nyingi, unaweza ukaona wanawake wengine hao wametoka wazazi wao, mama yake pia alikuwa ndiye kiongozi wa nyumba, amemteka baba yake akili. Kwa hiyo yale ambayo mama yake alikuwa anayafanya kule anataka yalete, na ukikutana kwa mjanja hata kubali. Kuna watu wengine wako kanisani ni wanaume, anakuambia kukupiga yeye haoni shida, anakuambia nitaweka Ukristo kwanza pembeni, nikuchape vizuri, nikushughulikie, alafu nitauzoa baadaye. Hamjawaona hao watu wanasema eti mimi wasichezee, mimi kwa kuchezewa sichezewi. Yaani wao fulani ndio ujipange kabisa, mimi sichezewaji. Yaani kuweka pembeni kwanza, kumwambia Bwana nisamehe ili nilete adabu kwa huyu. Utakula vipondo alafu baadaye anaambia hapana, nimetaka nimrekebishe kwa sababu hakuwa hivyo mama fulani. Njia pekee nilishasema asikii. Njia pekee ya kumweka kwenye reli nimetaka nimpe kwanza vibao, wao anakumbuka nilipigwa siku ile kwa sababu ya lile. Mtii mume wako ni wa thamani. Mume wako ni wa thamani. Narudia, mume wako ni wa thamani. Awe mfupi, awe mrefu, awe mnene, awe mwembamba kama mimi, ni wa thamani, ndio wa kwako, na huyo ni bora kuliko wanaume wote duniani.
Amina.
Acha kutamani asiyekuwa wa kwako. Na wengine wako hivyo hivyo, jirani anaweza akasema neno pale, mwanaume jirani, alafu akalipokea vizuri kabisa mpaka akaliona yani lina manu, lakini yule aliyomwambia mume wake analiona kama la kawa, yani ajali kabisa la kawaida, lakini mwanaume mwingine akisema asema yeye hivyo kabisa huwa ni sawa kabisa, unajua. Akiambiwa na mume wake ndani anakuwa kama mbogo. Na kuhakikishia huyo mume wako ni wa thamani. Na kwa taarifa yako, jirani pa kuna mwanamke na kuna binti pale jirani anammezea mate, anasubiri wewe uangushe dodo ili yeye kazi kwako. Unaidondosha ili wenzako wainyake au unaikumbatia. Kwa hiyo simama katika eneo la kutii. Mtii mume wako ili uzione faida. Endelea kutii na kufurahia neema ya Mungu ambayo ameiachilia kwako, amekupa mume. Kama nilivyosema, kuna watu wanahangaika mpaka leo, ni wasomi tena wakubwa, na kama ni haja yetu, usifikiri kuwa na sura nzuri ndio kuolewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na sura nzuri na kuwa na umbile nzuri sio kupata mume. Kupata mume ni baraka ambayo Mungu anaiachilia kwako. Nimesema wako watu wanahangaika maofisini, wana ajira nzuri, hawajaulizwa.
Habari za kuolewa. Wako wengi. Ni kwa sababu Mungu hajaachilia neema, si kwamba wametenda dhambi ndio maana no, neema baraka ile haijaachiliwa kwa. Kwa hiyo usifanye upuuzi kwa neema ambayo Mungu amefanya nini? Amekupa. Sasa sikiliza. Mwanaume anahitaji nini kwako? Katika eneo, tuko kwenye eneo la ndoa. Yampasayo mwanamke Mkristo kufahamu juu ya nini? Ya ndoa. Katika eneo la ndoa, mume wako unahisi anahitaji nini kwako? Kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msisinzie, mnisikilize. Ukisinzia hiyo ni alama kwangu kwamba wewe ni mmojawapo wa waathirika wa haya ninayoyasema. Na nimesema muwe mnaangalia mama askofu, mama askofu mwingine yuko pale. Ana watoto wanaitwa askofu mkuu. Utakuwa unaangalia utulizie jikoni kama kimekuwa chakula kimeiva ili tuahirishe. Nataka tuangalie mume wako anahitaji nini? Anahitaji nini kwako? Unahisi mume wako nini anachokitaka kwako katika maisha yake? Jambo la kwanza ambalo mume wako analihitaji kwako, anahitaji upole. Duniani hakuna mwanaume yoyote anayetaka mwanaume mkorofi. Hey! Eti unahisi mwanamume anahitaji nini kwako? Mwanaume anahitaji upole. Anataka kuona wewe ni mpole, akikwambia jambo unaitika kwa utaratibu wetu baba, sawa? Wewe ni wa siku nyingi. Sisi wanaume tunataka hiyo upole. Hadija, be kile kitu fulani kilienda wapi? Kilikuwa hapa, nafikiri fulani amekichukua. Lakini mume anakuja huko hata kama anasema kwa sauti kubwa, wewe Hadija, nani anasema niachie kelele. Anasema nani kakufundisha wewe kunijibu hivyo? Na wewe siku hizi umekuwa matawi ya juu. Yaani kama usingeenda kumtembelea shangazi yako kule Lindi, umekuja na wewe na unapandisha mabega na wewe. Mwanaume, wewe nikwambie, mwanaume hapokewi. Wamama, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume hapokewi. Mwanaume anahitaji mwanamke mpole na mnyenyekevu. Huwa anajisikia kama yuko mahali pazuri, kwenye bwawa zuri. Wale waliofika baharini na ziwani kule, huwa kuna wakati bahari au ziwa limechafuka, unakuta yale mawimbi pu, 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 pu. Hata kama unasafiri kwenye maboti yale huoni raha, unasema kama nimejilia nini. Wakutapika wanatapika ovyo. Yule anajua hizi story. Na mama pale anajua alishaenda Makabunga za kusini sana na Maria hizo hizo. Lakini ziwa likiwa shwari, si unaona ile mandhari inapendeza, kama hakuna wimbi, hakuna chochote, unaona? Yaani kama mrago. Huwezi kujua kama linaua watu hilo ziwa. Huwezi. Mwanaume anataka akuone wewe kama ziwa lililotulia. Akifika nyumbani anahisi kwamba stress alizokuja nazo huko kwenye makazi, kwenye shughuli zinatulizwa pale. Majeraha aliyokuja nayo huko yanakuja kugangwa wapi? Nyumbani. Na si kufika tena unapandisha ile tempa. Hasira unaipandisha, yani unamuongezea majeraha badala ya kufanya nini? Unapomfokea mwanaume, tafsiri nyepesi ni kwamba unamrudisha nyuma, unaendelea kumsababisha aporomoshe asilimia za upendo kwako. Na ngoja niwaambie leo, wale waliosoma asubuhi shule za misingi, vijana wa kiume walikuwa wanavaa kaptura za kaki. Uliza, unajua hiyo? Wanawake, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale walioolewa asubuhi, wanawake, wanaume au wale vijana waliosoma asubuhi, vijana walikuwa wanasoma wakivaa kaptura za kaki.
Sasa zile kaptula zilikuwa na tabia moja, hata kama umeenda kwa fundi.